Rais, nadhani mwisho wake tutapaswa kubadili fikra na mtizamo wa mambo. Nitatoa mfano mmoja. Wakati mwingine nikiangalia siasa zetu sasa hivi, tumebaki kuwa wanaharakati, tumesahau tumepata uhuru. Kuna tofauti ya kuwa mwana siasa za harakati, ni kama unatafuta uhuru, na siasa za uongozi na kutawala. Kwa hiyo hizi fikra zinaweza zikatuondoa huko, tukawa watu wapya, tukajiangalia katika fikra na mtizamo ya kwamba nchi tunayo, tunapaswa kuiongoza na tunapaswa kujiamini. Jingine nadhani itatupeleka mbali zaidi ya hapa tu tulipo. Dunia inabadilika haraka sana. Matumizi haya ya TEHAMA tu ni mabadiliko makubwa sana, na bila kuwa na falsafa inayoweza kutuongoza tunaweza tukaachwa nyuma. Siku zote nikizungumza na akina mama nawaambia, wakati wa nyuma tulibaki nyuma kwa sababu hatukujua kusoma na kuandika. Sasa hivi haitoshi kujua kusoma na kuandika. Sasa hivi unapaswa kujua matumizi ya TEHAMA. Lakini kumekuja kitu kipya kinaitwa artificial intelligence. Hicho ndio kitatumaliza kabisa. Sasa tusipojipanga kimawazo, ambazo hizi 4 R's zinaweza kutupeleka huko, yani ni mkakati wa namna ya kwenda, kwa sababu unaweza kutembea ovyo ovyo bila mpangilio. Kwa hiyo mimi nafikiria ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba 4 R's zitusaidie kupanga dira ambayo inatuweka ndani ya nchi yetu, lakini pia inatupeleka zaidi kidogo nje ya nchi, ili tuweze kwenda na ulimwengu unavyokwenda sasa hivi katika fifth industrial revolution.
Sasa mama, ukizungumzia hapo unahusiana kuishi katika mazingira ambayo tutakuwa washindani wazuri katika uchumi wa dunia.
Kwa mfano, msipofanya reconciliation, hamna muda wa kutafakari. Na maendeleo ya sasa hivi yanahitaji kutumia akili sana sana. Sasa hiyo lazima tufanye reconciliation ili tuondoe takataka nyingine zote, tubakize kazi ya kwenda kwenye maendeleo hasa ya uchumi na maendeleo ya binadamu. Lakini pia tunapokuja kwenye resilience, usipotaka kuheshimu mawazo ya mtu mwingine, mimi ndivyo nilivyoona resilience ni kule kuheshimu mawazo tofauti ya huyu na huyu. Hamwezi kwenda kila siku mtakuwa mnashughulikia migongano. Na mimi naiona nchi yetu haina muda wa kukaa tunashughulikia migongano. Muda ni wa kwenda kuheshimu tu mwenzako anafikiri nini, lakini tusonge mbele ili tusipoteze muda. Na reform mifumo yetu, je, inaendana na wakati tulionao? Mifumo ya elimu, mifumo ya siasa, mifumo ya utamaduni wetu na mambo mengine yote ni lazima tuangalie wakati wa sasa. Ndio maana nasema hizi 4 R's, reconstruction and rebuilding, kuna mahali tunapaswa kujenga upya.
Asante sana mama, hapo amesisitiza.
Mimi na mambo ambayo ni yamenikumbusha wakati natafakari swala hili la 4 R's. Nikafikiri vitu vingi tu, hasa katika mabadiliko ya mifumo. Nataka nitumie mfano wa kutaka mabadiliko ya katiba, na mimi nayataka, lakini najiuliza kila nikisoma katiba ya leo, kwa sababu mimi ni mpigania uhuru wa wanawake, swala katika aya ya 12 na 13 imesema binadamu wote ni sawa. Hivi kwa nini sisi hatuko sawa?
Sasa hiyo katiba inayotafutwa itaniondolea hilo tatizo? Lazima tuende zaidi ya hapo. Katiba tu bila kuwa na mwelekeo, tunaweza wengine wakadidimia zaidi. Nataka nitoe mfano mwingine ambao niliona ulikuwa mwepesi lakini ulitusaidia. Wakati ule wa rais wa kwanza, baba wa taifa, alikuwa anazungumzia usawa na anaenda kwa vitendo. Kwa mfano, alikuwa kila Mei Mosi anatamka tofauti zilizoko, jinsi tofauti ya mapato, yaani ile kutokuwepo usawa wa mapato tulipofika. Ilikuwa tusaidia. Anasema mwaka huu alikuwa hapunguzi mishahara, ilipokuwa alikuwa na wavuta walioko chini kwenda juu. Hiyo si mnaiona inajenga, tulishafika 9% tofauti wakati anaondoka Mwalimu. Hakuna tena jambo hilo halikufanyika. Kwa hiyo mimi nataka kusema tutafakari zaidi ya vitu vichache vichache. Tusipotafakari kwa ujumla wake tunaweza tukakwama sana. Kwa hiyo mimi bado katiba naitaka, lakini katiba ambayo kama ya sasa inasema binadamu wote ni sawa, na bado sijawa sawa. Na hata hivyo tunashukuru ya kwamba rais amefanya kazi kubwa kufanya angalau watu wengi walikuwa na kigugumizi, ataweza huyu mwanamke ataweza, lakini amefanya vitu vinaonyesha anaweza. Sasa mimi katiba for the sake of it, kwa kweli lazima mnieleze inaandikwaje, mkakati wake ukoje, na vitu gani ambavyo vitazingatiwa katika hiyo katiba mpya. Mimi nitashukuru sana kuona tofauti itakayoingiza na sisi tuwemo katika usawa ule wa Mtanzania.
Asante sana.
Jambo la mwisho nataka niseme hivi, watu wengi, mimi juzi nimefanya experiment, tulikuwa watu kama 20 hivi tumekaa tunakunywa vibia vyetu. Nikasema jamani, mwenzenu mimi naenda kwenye 4R. Watu wanauliza ndio nini? Ikanipa jibu, tena wasomi, ikanipa jibu, ipo kazi ya kufanya. Mimi nataka nirudi nyuma, mtanisamehe ni mzee. Sisi elimu ya watu wazima ilituokoa. Kila jambo tulikuwa tunapeleka kwenye madarasa ya elimu ya watu wazima. Sasa hivi tukishazungumza hapa tunajipongeza, tunafikiria tumefanya kazi, bado hatujatafuta njia ya kuondoa 4Rs, zisiwe 4R za Mama Samia, ziwe 4R za Watanzania. Na ukitaka kufanya hivyo ni mkakati mkubwa, kwa sababu lazima pia uangalie matumizi ya lugha. Tumeamua dunia nzima Kiswahili ni lugha ambayo inatumika sasa, AU inatumika, Umoja wa Mataifa, kila mahali. Lakini sisi bado tunapata kigugumizi kutumia Kiswahili fasaha ili watu wote wafikiwe. Radio ikizungumza kila mtu anaelewa nchi nzima. Kwa hiyo mimi nataka kusema bado kazi ipo. Tukiondoka hapa hii kazi haijakamilika. Tumejifurahisha sisi tuliokutana hapa, lakini kuna watu nje, wasomi na wasiosoma, hawajajua 4R.
Asante sana Mama Mongella kuzihamisha 4Rs kutoka ku
Naona nikatishe mtiririko wangu na mimi niwe mwanafunzi mzuri wa Wasira. Mi nasema hivi, ukiangalia rais ameleta Misingi ambayo nadhani itatusaidia hasa wakati huu wa kutengeneza dira. Dira ni chombo kitakachotuongoza kama taifa katika miaka 25. Kwa hiyo kwangu mimi naona ya kwamba hizi R4, yaani uvumilivu, reform, reconstruction and
Rebuilding.
rebuilding, ambayo nadhani hoja yangu kwanza baadaye ni lazima tuhakikishe tunaweka Kiswahili cha aina moja katika maneno haya ili wote tuelewe kwa pamoja. Lakini pia mimi ningependa kusema ya kwamba katika hili kuangalia hizi, nimeona kitu ambacho lazima tukiwekee msingi. Msingi mkubwa utakuwa ni kuhakikisha ya kwamba elimu inazingatia masuala ili kizazi kinachokuja sasa hivi kinakuwa kimeelewa R4 ambazo ndio itakuwa msingi wa dira ambayo tutakayoandaa. Asante sana, nadhani nimetumia nusu dakika.
Asante.